Halima, hongera kwa ushindi kwanza.
Nashukuru bwana. Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi, sababu bila yeye hakuna linaloendelea chini ya jua hapa. Yeah.
Ilikuwa fight ya aina gani dhidi ya mpinzani wako Asia Meshack? Umefanikiwa kushinda na raundi zote 4 umekwenda.
Napenda kusema kwamba kwanza sikuipuuzia, kwa sababu sisi wote tunafundishwa, tuna walimu. Nimemheshimu mpinzani wangu, nikasema nitacheza naye jinsi nitampokea jinsi atakavyokuja. Umeona, kwa hiyo sikuleta ile dharau ya kusema kwamba ndo anaanza ngumi basi ni mdharau, no. Na ukimdharau mtu litakukuta jambo wewe. Umeona hicho kitu nimeenda, yani nimepanda nacho kichwani kwamba huyu siwezi nikamletea dharau. Umeona eh? Kwa hiyo nashukuru tu kwamba nimemshinda, nimepata ushindi juu yake. Na napenda tu kumshauri kwamba yuko vizuri. Sio mbaya sana kwa uperformji wake anaokuja nao, aendelee kukaza mdogo wetu, atafika.
Udhaifu wake umeona ni upi hasa leo wakati unacheza naye kwenye raundi zote 4?
Bado hajawa na nini ile ngumi hazifiki kwa, yani ngumi hazifiki kwenye pointi yake, alafu bado footwork.
Sio nzuri.
So, footwork yake bado sio nzuri. Kwa hiyo mdogo wangu namshauri tu avitendee haki kwanza, afanye mazoezi sana. Huko anakoelekea atakutana mabondia wakubwa zaidi yangu, atafanya akiendelea kufanya hivi atakuja kupigwa KO mbaya pale. Umeona eh?
Kwa pointi hiyo unamaanisha kama umeweza kung'amua madhaifu yake, ni dhahiri shahiri kwamba mpinzani uliopewa hana kiwango chako.
Hapana, sio kwamba hana kiwango changu. Kwa kiwango angekuwa hana kiwango changu ningempiga KO mapema. Umeshaelewa? Lakini amejitahidi kwa uwezo wake, kwa wastani wake, nampongeza kwa hilo. Ya, ila tu ni vile nimemshinda, nimemzidi ujuzi kidogo, basi inshallah. Ya.
Ulipanda ulingoni kwa kujiamini sana, ulishajua madhaifu ya mpinzani wako?
Hapana, sikuwa nayafahamu kwa sababu ni mtu ambaye simfahamu katika mchezo huu. Umeshanielewa? Ni mtu ambaye nimemuona kwa mara ya kwanza. Umeona eh? Nimempokea tu jinsi alivyo, sababu mimi ni bondia mkubwa, lazima nijiamini. Siwezi nikapanda kinyonge. Umeona eh? Siwezi nikapanda kinyonge wakati najiamini kwamba mimi ni bondia mkubwa na naenda kukutana naye ni mtoto mdogo tu kwangu. Umeshaelewa? Kwa hiyo confidence yangu ya uzoefu ndio inayonipa amsha amsha, yani siwezi kuingia kinyonge siku zote.
Unaishi naye.
Naishi nayo hivyo hivyo, mimi ndo manikisilani, mimi kisilani changu pale kwenye ringi.
Unaua.
Na kama ulikuwa unataka uendelee hivi na fight
Eh bwana, mimi nilijua nimesaini raundi 6. Nashangaa ametangaza raundi 4, ndio hapo nikashangaa kwamba inakuwaje mimi sasa hivi sio kucheza raundi 4.
Imekukwaza.
Imenikwaza kwa sababu mimi niliambiwa ni saini raundi 6, kwa nini iwe raundi 4? Mimi sio kucheza raundi 4, ingekuwa raundi 4 nisingekubali.
Pumzi pulling bado ipo.
Bado ipo hata raundi 10 mimi naenda. Umeshanielewa? Sasa nitachezaje mimi raundi 4? Naanza ngumi mimi leo. Wanaocheza raundi 4 ni watu wanaoanza. Umeshaelewa? Labda kama wamebalance kufuatana na mdogo wetu mpinzani wangu kwamba ndo anaanza, basi inshallah nakubaliana nao, sababu huwezi ukampeleka safari ndefu wakati yeye ndo anaanza kule, yani narudi kule kule nilikotoka, umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, na sisi wenyewe tumeanza na raundi 4, raundi 4, mwisho wa siku raundi 6. Nashukuru Mungu tu.
Hongera sana.
Lakini mi naombi jamani, watu angalie serikali, watu angalie na sisi huku jamani, rais wetu Mama Samia Suluhu atuangalie na sisi machampioni wa ngumi tupo, asiangalie tu kwenye mpira. Umeona eh? Tuna na sisi tuwekee milioni milioni ili na sisi tuzidishe nini juhudi, kwa sababu mazoezi yanauma, tunafanya mazoezi kwa nguvu, alafu tuna wakati mgumu.
mwenyewe mwekewe milioni milioni zenu.
Umeona wale kule sijui wacheza mpira wako vizuri, umeona wale wako vizuri, sisi ambao tuko vibaya zaidi hatuangalii, wanaangalia watu wenye. Ndio hii kauli inakuja kwamba mwenye nacho anaongezewa, afu asiyekuwa nacho ananyang'anywa, anapunguziwa.
Kabisa.
Ah, jamani Mama Samia tuangalie na sisi kwenye ngumi, machampioni tunaumia.
Imefika hiyo. Tunakushukuru sana.
Asante.
Hongera.
Asante.
Asia Meshack, pole na hongera pia kwa kucheza. Ni pambano lako la kwanza, lakini wa ukumbi umefurahia kile ambacho umekionyesha.
Asante.
Ugumu wa leo ulikuwa wapi hasa kwa mpinzani wako na kuweza kuangusha pambano kwa raundi zote 4?
Nadhani mwenzangu ni mzoefu, ana mechi nyingi ameshapanda. Mimi ni mechi yangu hii ya pili, sio ya kwanza, ya pili. Yeah. Namshukuru Mungu nimemaliza salama. Nimepoteza ila naamini nitajipanga tena, mashabiki zangu waniamini. Hata wakisema nirudiane naye, niko tayari.
Nitaendelea kujipanga zaidi, nipo tayari kurudiana naye, nikasahihishe makosa ambayo ni yani makosa ambayo yalikuwepo. Yeah.
Ulivyoambiwa unakuja kucheza na Halima Bandola, mzoefu, amecheza mapambano makubwa na mengi. Ulikuwa unafikiria nini hasa na kwenye mazoezi kipi ulikuwa unakizingatia?
Mazoezi nimezingatia. Ila unaambiwa pale kuna matokeo matatu: kushinda, kushindwa na draw. Na majaji ndio wanaoamua, mimi siwezi kuamua. Kwa vile majaji wameshaamua hivyo, basi inshallah tuombe Mungu, ila kama next ikitokea yani pambano lingine wakiniweka naye, mimi niko tayari na niko poa.
Kuna ugumu kiasi gani wa kucheza pambano kwenye atmosphere kama hii? Watu wanashangilia, ulikuwa unapata mgagaziko wote wakati unacheza?
Yani sema kweli hofu ilikuwa njia nilivyoingia ndani ya ringi. Sikuwa na hofu, hofu yote ilitoka na nilicheza vizuri. Ya, nimecheza kwa kiwango changu nilichojifunza, naamini yani kocha wangu akinitrain vizuri nasonga mbele. Yeah.
Raundi zilikuwa 4 na umesema Bandola ni mzoefu. Kipi hasa kimekusaidia wewe kumaliza raundi zote 4 na yeye mwenyewe alijua pengine ungemaliza mapema?
Yani seme mimi mazoezi hata mwaka sijamaliza.
Okay.
Hata mwaka sina. Yeah. Kwa yani naamini yani nipata muda zaidi nifanye mazoezi kwa sababu nipo fit, ila kuna vitu vidogo tu ambavyo vimenifelisha. Naamini naendelea siku zinazozidi kwenda naendelea kufanya mazoezi na nitakuwa vizuri.
Sawa. Wakati unacheza kuna mtu nilimsikia anasema pale, Asia umeolewa ndio maana unakuwa mzembe. Ni kweli?
Hapana kitu kama hicho, mimi sijaolewa. Na aliyosema ni maneno tu, ila mimi sijaolewa, ni mashabiki.
Ni mashabiki.
Shukrani.
Asia, kila la heri.
Asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.